Yes, kama kawaida tuko maeneo ya Buza TANESCO hapa. Hii ni gari unavyoona hapa ni Prado inakuja hapa. Kuja kufanyiwa service na baadhi ya vitu kuangalia, kwa mfano upande wa taa zilikuwa kidogo zinasumbua na upande wa kuna taa pamoja na kufanyia service kwa ujumla. Kwa hiyo tunachofanya kwanza hapa, njoo angalia, tunachofanya kwanza hapa ni service ambayo tumefanya hapa. Ni service unavyoona hapa, tumebadilisha kila kitu, tumebadilisha oil. Unavyoona hii ni engine nikwambia ni diesel yenye turbo hii hapa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unafanyika, kwa mfano ni oil gani ambayo unatumia ambayo ni turbo. Ukiangalia specification kuna ile 20 ambayo ukiangalia hapa, ukiangalia hii hapa vizuri kwa nani hapa, ukiangalia mfano 20W50 hizi ni squares ambayo kwamba yenyewe inakuwa turbo. Ukiangalia maandishi hapa ni kwa hapa. Maandishi ukiangalia hapa imeandikwa ni high performance oil for car engines, petrol and diesel, turbocharged and activated valve. Kwa hiyo kumbe unaweza kutumia hiyo oil. Sasa watu wengi wanachukua ile ya shilingi sasa 40 ile unaweka tu, lakini kumbe hii ina turbo, lazima utumie oil hiyo. Umeweka kama ilivyo, umeweka filter diesel yetu kwa kawaida. Lakini kingine tatizo ilikuwa tatizo la brake. Brake ilikuwa ina fail, kwa hiyo tulichofanya hivi tumejaribu kutoa upepo, tumeweka hii hapa tumeingiza mule ambayo ikae kwa vizuri. Na sio hivyo upande wa taa. Taa mwanzo ilikuwa ikiwasha taa kidogo unakuta inawaka, ukuta brake unaona unawaka parking, maana inawaka na nini na brake. Tulichofanya uje gundua ukiangalia hapa hii moja ilikuwa iwake hapa. Sawa. Nilichofanya mtaalamu huyu ambaye mtu wa umeme kidogo wiring ameangalia kidogo kuna kitu gani. Kwa hiyo gundua kuna hii bulb. Ukiangalia bulb hii hapa ni ina single, yenyewe iko double. Kwa hiyo kumbe tatizo alikuwa ameweka single, lakini hii specification ilikuwa double. Kwa mfano hapa hii hapa ukiangalia hapa hii hapa ni double. Sawa, ukiangalia hapa ndani holder ilikuwa double. Kwa hiyo hii ilikuwa ni single ambayo single amechomeka keka pale. Kwa mwisho siku akiwasha huku ilikuwa inawaka brake na waka na parking ambayo ngo sivyo. Kwa hiyo kumbe ilikuwa na swala hili. Kwa hiyo tumeangalia wataalamu tumebadilisha. Sasa hivi gari iko safi kabisa. Tumebadilisha vizuri. Kwa hiyo hapa inawaka parking vizuri kabisa, iko safi. Kwa hiyo sasa yamkini huko mbali changamoto ya magari ya OBD1 OBD2. Sisi Kagoma Vehicle Diagnosis Training Center na solution ya magari ya OBD1 OBD2. Tuko maeneo ya Buza TANESCO. Sio vile vile huduma yetu ni mobile. Kupigia simu tunakufuata hapo ulipo kwa mtu wa Dar es Salaam. Tunafanyia diagnosis na kurudishia. Tuko vizuri kabisa. Bei yetu ni nafuu kabisa. Kupigia simu tunakufuata hapo ulipo kwa kufanya service ya engine diagnosis. Na sio hivyo tu, vile vile tunafundisha engine diagnosis pamoja na test methods. Karibu sana, karibu sana. Usiogope. Namba za simu ni 0654025434. Ulipo tupo. Instagram ukiandika vehicle_diagnosis_training utapata. Ukienda FB pamoja na YouTube ukiandika Kagoma Vehicle Diagnosis utapata. Karibu sana, karibu sana. Kumbuka, epuka mafundi makanjanja. Asante.